Vile unavyotambua mamlaka yake kwako. Father, we love you, we thank you. Such a glorious God, there is none can be compared unto you. Father, we have come to your holy throne of grace and mercy. Tumekuja kukuabudu wewe na kulitukuza jina lako. Unastahili heshima na utukufu peke yako, wala hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea utukufu, pokea heshima Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. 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 Thank you. Asante sana. Maombi yangu ni kwamba Bwana atupe neema kama Kilimanjaro Magharibi kuwa na mafunuo ya kibinafsi. Uwe na mafunuo yako wewe mwimbishaji, uwe na mafunuo yako wewe mchungaji, uwe na mafunuo yako wewe mwalimu wa kwaya, uwe na mafunuo yako wewe mpigaji wa vyombo. Naona kama ni aibu kukopi vitu kutoka kwa watu wakati tunaweza tukavipata vya kwetu wenyewe. Ninaona kama ni aibu kushughulika na nyimbo za watu kila siku, na wakati mwingine wala hatuziimbi katika viwango vyake. Tunapambana kufanya perfection ya vitu vya watu wengine. Naomba nikwambie, Mungu anapojifunua kwako anakupa vision yako binafsi ambayo hakuna atakayeihoji. Na ndio maana mimi ninajisikia vibaya watu wanapokosoa nyimbo za watu. Unaukosoa wimbo wa mtu, ule ni ujumbe wa mtu, ni mafunuo ya mtu. Kakutana na watu fulani kwa sababu ya teknolojia kukua na uelewa na masomo haya tunayofundisha, watu wanalalamika, wanasema mtu a person is belittling God, yani eti anamfanya Mungu kuwa mdogo. Anasema ninamshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Ina maana yeye ana uwezo wa kwenda Kigoma lakini Mungu hawezi kwenda. Ana uwezo wa kwenda Ulaya, Mungu hawezi. Anaposema anashangaa maana yake nini? Ina maana Mungu hawezi kwenda anakofika yeye. Haikuwa tafsiri yake. Tafsiri ya huyu mpendwa, Bwana alimuonyesha jambo la tofauti. Ameokoka Mabogini hapa Moshi, akafukuzwa na familia yake ya dini ambayo haikutaka habari za wokovu. Akakutana na wapendwa, wakampenda, wakamheshimu, wakamkumbatia kanisani, wakaishi naye kama ndugu, wakamuona kama ndugu. Amekaa hapa, baadaye akatakiwa kuondoka aende Lindi kwa ajili ya majukumu ya kikazi au anaenda shuleni. Hakujua kama ataupata upendo Lindi aliyoupata hapa Mabogini. Anapofika Lindi anakutana na watu wanampenda kama walivyompenda Mabogini. Unainuka wimbo ndani yake, ninamshangaa Bwana Yesu. Hashangai kwa sababu Bwana ni mdogo, anashangaa ukubwa wa matendo ya Bwana ulioenea kila mahali. Before you criticize someone's message, kabla hujakosoa ujumbe wa mtu, tulia vizuri. Huo ujumbe unaokosoa umemlaza mtu macho, hajasinzia usiku kucha. Hicho anachokileta mbele zako sio kitu cha kawaida kwake yeye. Watu wa Kilimanjaro Magharibi semeni amen. Nazungumza personal revelation, personal experience with God, mafunuo na uzoefu wa kibinafsi wa mtu na Mungu wake. Kujua utakavyomjua Bwana sivyo nitakavyomjua mimi. Mimi nitakuwa na version yangu, na utakuwa na version yako. Tutakapokutanisha version zetu wote, mlipuko unatokea. Maana wewe una jambo lako, yule ana la kwake, yule ana la kwake, yule ana la kwake. Kanisa la Bwana semeni amen. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza unasemaje na wa pili? Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Sijui.
Mwenzangu, ukisoma Biblia unasomaje? Sijui. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Zaburi 147 inasemaje? Mstari wa 4 na watano. Mstari wa 4 na watano. Naomba nisianzie wa 4 na watano, nirudi nyuma kidogo nianzie mstari wa kwanza. Zaburi ya 147. Nianzie mstari wa kwanza. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa kwanza unasema hivi: haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huihesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina. Hey, mstari wa 4 anasema huihesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina.